Ni Planet Bongo.
Shukran. Nadhani tutakuwa tumejifunza jambo, vitu ambavyo vimezungumzwa, lakini kitu kingine ambacho nashindwa kukielewa pale ambapo bwana Mikel anaposema kwamba wasanii wengi wa kibongo wanafikiri Tanzania tunataka kumaliza hapa, vitu vyao viishi hapa, lakini wao utawasikia wasanii wakisema wanataka kwenda kimataifa.
Yeah.
Nasikia muziki wangu umeenda kimataifa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa hapo kidogo nachanganyikiwa.
Wewe WAKAZI kama nani?
Watu kuna watu ngoja ni hamna.
Kama meneja au?
Okay, naweza kuongea kama manager, kuongea kama msanii, kila
Fules kama mdau.
Yeah.
na kama mdau na kama underground pia.
Kama hapa kama meneja wa Lady Jaydee, kama meneja.
Na underground vile vile. Issue iko hivi. Mtu akisema nataka kutoka international, international ni dunia nzima. Siku hizi sisi tuna ukisikia www.instagram.com, twitter.com, facebook.com, si nini. Www ni World Wide Web.
Worldwide. Yes.
Kwa hiyo kitu chako chochote ambacho kipo kwenye www tayari kipo international.
Oh yeah.
Kwa hiyo wewe unaweza kuangalia kutoka international siku kufanya kitu gani, but you already got the stuff already there.
Kumbe huko. Oh yeah.
Sasa anachosema Michele hapa, anasema kwamba sasa inabidi kiwe katika standard na quality ambayo itaeleweka kirahisi, itafikika kirahisi na itakuwa katika format ambayo itakubalika kirahisi. Unakuwa tayari umefanya vizuri. Unaona, ukisema unataka kwenda international alafu kwa sababu unataka kufanya tu collab na mtu wa nchi nyingine, ukifanya collab na msanii Nigeria leo alafu usicheze kuna radio ya Nigeria, imekusaidia nini?
Haijakusaidia.
Inakuwa haina maana.
Imekupa kiki tu. Ukichaguliwa kwenye tuzo hizi, tuzo ambazo zinafanywa na watu wa Nigeria hizi, sitaki hata kuzisema sana maana najua maadili yao. Ukichaguliwa kule ukaishinda ile tuzo, unarudi nayo hapo, tunapokelewa na watu 15,000. Inakuletea nini baada ya hapo? Unapata dili lolote la maana just because ile tuzo, au unakuja sasa kuwafuata mapromota wa Shinyanga
Hiyo tena hiyo deal inatoka wapi?
Ukiwa kama WAKAZI,
na Kahama kuwatishia?
Ngoja, ngoja.
ukiwa kama msanii ambaye ushawahi kwenda ukachukua mpaka tuzo na ukarudi na ukupokelewa na watu airport, una kipi cha kutuconvince?
Ai. Oi.
Sikiliza, mimi sifanyi ufanye muziki kwa ajili ya kupokelewa na watu. Unaona? Watu wakija kupokelewa kwa mapenzi yao sawa, lakini hata mtu akiamua kufanya ile pale kama wamewaleta watu waje wampokee kwa kutengeneza image ya kwamba hata wao waliowakupa tuzo wanaona huyu jamaa kibiashara yuko vizuri. Sababu hii vitu vyote ni biashara. Hizi tuzo sometimes mimi nilitoka povu, unaweza kusema kuhusu tuzo za Afrima. Tuzo za Afrima na Darassa yupo kwenye category tatu. Best song of the year, a video best collab kama nani tatu na msanii of the year. Yaani zile category kubwa kabisa yupo, alafu eti category ya rap na Darassa ni rapper hajakuwepo. Utakuwaje yani wewe uwe kwenye artist of the year, song of the year, alafu kwenye category ndogo ambayo wewe ndio muziki huu unaofanya
Alafu
Labda muziki ambao
usiwepo?
nyumbani kwani
umeenda ambao ni muziki haukuwa ni rap sana.
Mikael
achani?
Sio rap, haja rap mule.
No, it's a rap lakini the way it sounds.
Oi guys. Hey.
Ah, ka rap hapana. Vitu vinapangwa, walimfanya
Ile rap.
Oi.
vile,
Ngoja kwanza, ngoja kwanza kitu kimoja kwa WAKAZI.
wamefanya vile ili wamweke mtu mwingine.
Mara moja, mara moja. Mara moja sisi tunakusikiliza. Ngoja. WAKAZI ni mmoja, ngoja kidogo.
Nini? Ehe.
Mimi mbishi na nabishana.
Oi, sawa, okay.
Sawa, tubishane.
Wakati WAKAZI alikuwa nje, kafanya kwa nini unaposema kwamba usitoke hapa Tanzania, eh? Na wakati wewe ulikuwaga nje kule. Kwa nini kubakia kule kule ufanye muziki wako kule kule utokee kule? What happened?
Home kwanza.
Nitoke mara ngapi? Si nimetokea kule. Kwani mimi kuna mtu amenitoa? Mimi show yangu ya kwanza Tanzania nimekuja kuifanya alivyokuja show ya Azonto.
So WAKAZI mpaka sasa hivi ni mkubwa kule.
Kaanzia mbele.
Sio kuanzia mbele, unaweza kuanzia mbele lakini sio mkubwa kule.
Sasa kule ndio maana nakwambia unavyoongelea kule wapi? Mimi nina global fan base. Ukiangalia analytics na watu wananifuatilia Uingereza, na watu wananifuatilia Nigeria, South Africa, Kenya, Marekani of course, sababu nimekaa sana Marekani pia, Australia, Malaysia.
Tunajua baba, tunajua baba, tunajua.
Watu wananifuatilia dunia nzima. Lakini guess what? Kuna watu wanamfuatilia Grace huko pia, kwa sababu muziki aliofanya before ameweka kwenye mtandao, kila sehemu amegusa watu hapa na hapa. Michele anachojaribu kusema ni kwamba unaweza ukajaribu ku concentrate kwenye kuwagusa hizo pocket za mbali zikakua zaidi, zikakuletea manufaa makubwa kuliko ambao hapa, sababu Marekani mziki wako ukikubalika ukipenya unalipwa mirabaha. Mziki kucheza redioni kwanza unalipa mirabaha. Sasa wewe kwa nini utangania kutoka hapa Bongo wakati ukizua Marekani wimbo kutoka Will Smith mpaka leo anaingiza hela kwa wimbo wa Summertime alioimba miaka 25 iliyopita.
Oi.
I get you now.
Kila summer ikianza ule wimbo unachezwa kila
Mzee
Now
redio.
umejitetea, mzee
nimekuelewa, now
Sawa.
umejitetea sana mzee, umejitetea
nimekuelewa.
Haya, Mikael nataka kuongeza jambo kidogo.
sana.
No, I wanted to add to what I was saying before that, for instance, with this release, what we are trying to do was to give Grace immediately international relevance, you know? So we are not, first and foremost, in the real music industry terms, a release date is when the song goes into the stores, not at the radio. So what we are doing here today is a pre-release, okay?
Oh.
So now what we have to do, what we are doing, we are pre-releasing in different countries before it's in the stores, so that when it's actually in the stores, more people know about it, and we can increase sales for Grace Music. So, for instance, we are releasing today here, tonight in the UK, Tomorrow we are releasing in Kenya.
Pre-release.
Pre-release, yes. Pre-release in Kenya. Then we do in Cameroon. Then we do in Nigeria and South Africa. And then we're going to release also the video. So when the actual song comes to the stores, it will come also with the video. Because it's always good to match an audio with some visuals. It's always better. So, what I recommend the artists to do, not just in Tanzania, everywhere, just be more creative and be more smart in the way you release your music. Because just to give your song to 10 radio, 10, 15, 20 radios in Tanzania is not enough. It's not enough. You need, because otherwise, in this way, you benefit nothing from your music in terms of sales. You only maybe benefit in terms of promotion, in terms of maybe getting some extra gigs, etc., etc. But you will never sell music just by releasing on radio. The radio is a very important promotional tool, but you need to use it to achieve the ultimate objective, which is selling. Now, we all know that piracy is a big problem, etc., etc., but not everywhere. You go in more developed countries where there are strict laws, there is enforcement of laws.
Countries.
Trust me, piracy is not as a big problem like it is here.
In terms of selling, sorry. In terms of selling, Wakazi.
Yeah.
Muda wetu umeisha mama.
Basi.
Kweli?
Pole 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 pole. Lakini Mikel alichokizungumza tumekielewa sana. Na ndo kitu kikubwa sana ambacho nahisi kwenye muziki wetu wa nyumbani tunakikosa. Wasanii wengi wakienda radio inakuwa kama imeimaliza, tasubiri promoter ama uandae show uende kufanya.
Ndio tumemaliza.
Hatuna souls za kutosha kuweza kuuza miziki yetu international. Tumeona baadhi ya watu wanaenda kwenye hizo platform za kimataifa, wachache. Wengi wanabaki nyumbani. Ndio maana kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Kwa hiyo tunaweza kukuta kwamba tunapoteza pesa nyingi, pesa kibao kutokana na muziki wetu. Kuna miziki mingine ikisikika huko nje inaweza kuwa biashara kubwa sana
Shughuli.
Sasa kama ile dude.
kutokea hapa nyumbani, kwa sababu kuna ladha tofauti watakuwa wanaisikia kutoka huko.
Kuna watu wanasema wanafanya muziki wa biashara kwa sababu wanaita redioni, wakati tunafanya muziki wa biashara sisi ambao tunatoa mixtape tunauza kila siku.
Yeah. Nimeelewa vizuri sana leo.
Sisi ndio tunafanya muziki wa biashara.
Grace, shukran sana.
Asante sana Dula.
Wakazi hapa muziki wa biashara.
It's always a pleasure kuja hapa jamani.
Yeah.
Asante sana.
Music Killer, Live Music Challenge.
Oh, yeah. Wakazi, shukran. Mikel, shukran pia. Sawa, tutakwenda kuanza saa ya tatu ya Planet Bongo, saa ya ngumu nyeusi, lakini pia tuseme asante kwa
Hii ni Planet Bongo.